Naam, tukisalia katika suala hilo la wahuni na magenge ni kwamba makamanda wa polisi katika kaunti ya Nairobi wameimarisha juhudi za kuimarisha usalama katika mji mkuu, huku magenge ya kihalifu na uhuni yakiwa miongoni mwa masuala yaliyojadiliwa kwa kina katika mkutano na naibu inspekta mkuu wa polisi Eliud Lagat. Uongozi wa polisi unasema unaandaa mikakati mipya ya kukabiliana na magenge hayo, wakiahidi kukomesha. Grace Ng'ang'a anaripoti zaidi.
Makamanda wakuu wa usalama jijini Nairobi wamefanya mkutano wa ngazi ya juu kujadili mikakati ya kukabiliana na magenge ya uhalifu na uhuni katika mji mkuu wa Nairobi. Maafisa wanaosimamia vituo vya polisi walikutana na naibu inspekta jenerali wa huduma ya polisi Eliud Lagat hapa Nairobi, huku swala la usalama jijini likiwa kiini cha mkutano huo.
We prepare for the end of the year, we need to lay on strategies. This is a follow-up meeting to a meeting that I had with them about 3-4 months ago. And this gives me an opportunity to understand and to hear them so that we can forge together ahead of Nairobi, ahead of security issues in Nairobi.
Makamanda hao walipitisha njia za kuimarisha operesheni za kiusalama na kuboresha uratibu katika maeneo mbalimbali ya jijini, huku polisi wakitafuta njia ya kudhibiti magenge ya kihalifu baada ya kuweka mikakati.
It's true that the issues of goonism and criminal gangs have been bothering us, but part of the things that we're going today is to lay strategies on how to finish these goons. And I can want to give you an assurance and give assurance to Kenyans that the issue of criminal gangs and goons is going to end. The issue of criminal gangs that is affecting the ecosystem, the entire ecosystem of the security, is not good for us.
Na huku huduma ya polisi ikiimarisha operesheni zake, makabiliano mengine pia yanatarajiwa wiki hii. Sare mpya za polisi zinatarajiwa kuzinduliwa rasmi, hatua itakayokuja na sura mpya ya kikosi hicho, huku kikilenga pia kuimarisha ufanisi wake katika kudumisha sheria na utulivu.
It's a gradual transformation. It's part of the police reforms. And from next week, probably next week, but the other week, you will see us wearing new uniforms.
Sasa macho yanaelekezwa kwenye utekelezaji iwapo mikakati iliyokubaliwa na makamanda hao itatafsiriwa kuwa operesheni madhubuti zaidi na usalama ulioimarika katika mitaa mbalimbali ya mji mkuu. Grace Ng'ang'a, KTN.